Kwa majina naitwa Mseti Philemon Gotora, diwani wa kata ya Bomani. Nipo hapa na viongozi wangu wa chama, nipo na viongozi wa serikali ya mtaa, nipo na viongozi wa ulinzi na usalama. Ile eneo tuliposimama wote ni eneo la mtaa wa Magereza ambalo limeshageuka sasa ni linaitwa dampo, ambapo imepelekea sisi kuanzisha operation inaitwa Operation Okoa Bomani, Operation Okoa Magereza. Hiyo operation tumeanza leo saa 12 asubuhi. Tumeanza kwa kwanza mpaka dakika hii tushazuia mikokoteni zaidi ya 500 ambao watu wanabeba taka kutoka maeneo tofauti, kutoka Sabasaba, kata ya mbali huko, kutoka Turwa na mitaa mingine yote ile. Tumezuia kwamba ile eneo lazima libaki salama. Ile eneo ilikuwa dampo. Walianza mkokoteni 1, 2, 3, uzembe ukatokea hapo katikati. Sasa hivi tunapozungumza ile eneo lishakuwa kero. Lishakuwa kero kwenye kata yetu ya Bomani, limekuwa kero kwenye mtaa wa Magereza, limekuwa kero kwenye hospitali yetu ya Bomani. Tumeazimia mambo mawili. La kwanza, ile eneo lipo karibu na hospitali yetu ya Bomani, hospitali ya wilaya ambayo inapokea wagonjwa wa kila aina. Ashumu mgonjwa amefika pale ana ugonjwa wake labda tuseme wa kipindupindu, ameugua pale nje, wamemkalia, wametoka, wameruka, wamekimbilia hii. Hii itahatarisha mtaa wote wa Magereza. Ile eneo sio safi wala sio salama kwa wanamtaa wa mtaa wa Magereza, sio salama kwa wananchi wote wa kata ya Bomani. Ile eneo pili lipo karibu na makazi ya wananchi, na sio leo tu, itakuwa ni operation endelevu. Tunatuma salamu kwenye mitaa yote ya kata ya Bomani, kwenye jimbo lote zima. Hatutakubali kupokea uchafu wowote kwenye ile eneo. Tupo tumejipanga, tutadhibiti kila aina ya mtu yeyote ambaye analeta hapo uchafu. Tukikamata mtu ana mkokoteni, ana pikipiki, ana bajaji ama na baiskeli, hata una mfuko wako, hatutaruhusu ile eneo kuingiliwa tena. Ile eneo sio jalala, ile eneo sio dampo. Tumepiga marufuku hivyo. Na hii ni operation ambayo tumeanza rasmi sasa, na itakuwa ni operation endelevu. Na bahati nzuri mkuu wetu wa wilaya ameshatoa taarifa kabisa na ameshatoa tamko kwamba halmashauri wanapaswa kuja kutoa uchafu wote hapa, na sisi tunapa wiki moja halmashauri, huu uchafu hatutaki kuona hapa. Kuna gari la halmashauri lipo, kama alipo tafuteni gari jingine lolote lile. Tunataka ile eneo libaki salama ili tuokoe vizazi vyetu, ili tuokoe wananchi wetu, tuokoe hospitali yetu. Kila wananchi, kila kata waweke uchafu kwenye maeneo yao. Kwenye kata ya Bomani hii sio kata ya uchafu, na tumezuia na tutalisimamia hilo. Kwanza mikakati ambayo tumeianzisha, moja, tuna kundi letu hili kama ninavyosema, hawa ni vijana wa kata yetu ya Bomani ambao tumeamua sisi na mimi nikiwa mmojawapo kwamba tunaweka ulinzi maeneo haya. Kwa hiyo maeneo haya sasa tutayapa ulinzi wa kutosha. Kingine, kama ile eneo ilikuwa ni collection point, sio sehemu sahihi. Tutakaa WDC kesho, tutapendekeza eneo jingine ambalo litakuwa ni salama zaidi. Huu uchafu ambao kata yetu ya Bomani itakuwa ni kama ni collection point, tutakuwa na eneo jingine ambalo ni safi na ni salama, ambalo kufikia kesho jioni tutakuwa tumeshalipendekeza. Hiyo ni moja kati ya mikakati. Na kingine pia tunajikinga na milipuko ya magonjwa, yale magonjwa ya milipuko kama kipindupindu, ambao ukija leo huo ugonjwa ama kesho tutakuwa tupo kwenye hali ambayo sio salama kabisa. Kwa hiyo tumejipanga na hiyo tunaenda kuitekeleza kuanzia leo hii.
Kwa majina naitwa Samuel Nyakechi, ni mwenyekiti wa mtaa wa Magereza kata ya Bomani. Kuhusu dampo hili, kwanza hili sio dampo. Hii ni sehemu ya collection point. Ina maana kwamba taka zinafika na kuchukuliwa na kupelekwa kwenye dampo kubwa kule Magena kule. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba hapa pamekuwa sasa ni dampo, kiasi kwamba kwa kweli kero ni nyingi kwa wakazi wa hapa, wamepata shida nyingi, magonjwa, hata kuna watu walishaharisha hapa kwa ajili ya dampo hili. Walishaugua na wakapata kuharisha na kuweza kutapika na kupelekwa hospitalini hapo wakapata matibabu. Kwa hiyo tunaomba kwamba serikali, hasa halmashauri yetu ya mji, halmashauri ya mji watoe dampo hili, sio dampo, collection point, wafanye kuondoa taka hizi ili kusudi hapa pawe peupe kama zamani. Na kuanzia leo kama alivyosema diwani ni kwamba tutaanza kutafuta sehemu nyingine ambapo tutaweka sehemu ya collection point.
Ili taka hizi ziweze kuondoka hapa pawe salama na wananchi wetu waweze kuishi salama na pamoja na hospitali yetu iwe salama. Hii ni kero sana. Taka zinatoka mpaka kata zingine. Kiasi kwamba kweli taka zimekuwa nyingi, na hii sio utaratibu wa halmashauri. Halmashauri walisema kwamba kila kata ijitegemee kwa uchafu, sehemu yao ya uchafu. Kwa hiyo tunasema kwamba hatuwezi kukubali tena kuweza kupokea uchafu unaotoka sehemu nyingine. Na hili dampo litafungwa na tutaanza kuweza kutafuta sehemu nyingine ya kuweza kuweka taka zetu.
Na Joseph, mwenyekiti wa mtaa wa Bomani. Kwa kweli katika swala zima la dampo hili limetutia kero katika jamii, hasa kabisa ukizingatia hospitali yetu ya wilaya ndio inaitegemewa katika wilaya nzima, wagonjwa wa operation, watoto, na milipuko itakapokuja kulipuka hapo wakati wa mvua, sana sana magonjwa yataanzia hospitali. Serikali inaingia gharama kubwa kwa ajili ya kutafuta madawa, wakati wenyewe ndio tija rahisi. Kikwazo kikubwa cha kuweza kuweka dampo hili hapa kuwa collection point ya kuweka uchafu. Tumeshalisemea, tumelisemea, lakini hatupati majibu mwafaka. Awali ya yote nipende kushukuru sana vyombo vya habari ambao mmeliona hili na mmefikia hatua ya kuja kutuita viongozi na kusimama pamoja na sisi. Na sisi kama wananchi tuliochaguliwa kwa nguvu ya wananchi tuna haki ya kuwatetea, kwa sababu kuna makazi ya watu hapa, tuna wazee wetu wasiojiweza, wasiokuwa na uwezo wa kusema anaweza kamweka mtu wa kumzolea uchafu. Hii harufu inawaasili. Ina maana kipindupindu kikianza, jamii iliyoko hapa yote itaangamia. Hawa ndio watakuwa wa kwanza kuathirika, afu matokeo yake serikali wanalaumu viongozi. Tangu mwaka jana jamani, mwezi wa 9 uchafu huu umekaa, haujawahi kutolewa. Gari ikija wanasimama, wanakusanya wa juu, wanaondoka. Sasa tunaiomba serikali, mkurugenzi, afisa afya, mazingira waweze kulionea kwa macho mawili. Sasa hivi mvua haipo, uchafu wote uelekezwe mahali palipoandaliwa Magena, na kila mtaa ujitegemee kuweka uchafu wake, ili kusudi kupunguza adha ya magonjwa ya mlipuko katika wilaya yetu ya Tarime. Hatuhitaji kukizi uchafu namna hii, inakuwa ni kero, na serikali ipo. Tukienda tunaambiwa kesho, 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 kesho kutwa. Kwa kweli mimi ninafurahi, ninajua ombi hili litafika na ninajua viongozi wa juu mnatuona, mnatusikiliza. Tunaomba mchukue hatua kwa ajili ya kuokoa roho za watu kabla ya magonjwa kulipuka katika wilaya ya Tarime.
Kwa majina naitwa Helena Bonyo, mimi ni balozi wa huu mtaa. Tunaathiriwa sana sana kwa ajili ya uchafu huu unaotupwa hapa. Yaani limekuwa ni dampo la wilaya. Yaani hapa imekuwa ni makazi ya machokoraa wote, na tunaibiwa sana, hata vitu vitu tu ukiacha nje ni kuibiwa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, harufu chafu. Harufu, upepo ukitokea labda mashariki kwenda magharibi, basi inakuwa kero katika nyumba hizi, manake ni karibu sana na makazi. La pili, ni karibu na hospitali. Tukizingatia afya, kwa kweli hatuwatendei vyema wagonjwa. Hata hoteli hizi zilizozunguka hospitali kuna shida. Hata sasa hivi ukienda hata kunywa chai lazima uwe na kupunga, yani wewe unapunga ili nzi isiingie kwenye kikombe. Kwa hiyo tunaomba kabisa ili jalala lihamishwe, litafutiwe sehemu sahihi. Wananchi wote wanaunga mkono kabisa kwamba ili dampo lihame, itakuwa nafuu.
Ni moja kati ya kamati ya ulinzi ya kata ya Bomani. Sasa kutokana na hiyo operesheni yetu sisi tumejipanga toka saa 11 asubuhi tuko hapa. Nadhani mpaka sasa tushakamata mikokoteni mitano. Lakini haijalishi ni muda gani au ni wakati gani mtu yoyote atatoa uchafu mahali kwingine alete hapa. Anaweza akapita adhani kwamba sisi hatupo, lakini sisi tupo doria kila wakati na kila muda kuhakikisha tunatokomeza hili swala, kwa sababu hii kama ni checkpoint, kwa uelewa wangu checkpoint haiwezi ikawa na uchafu wa namna hii. Hili ni dampo, hii sio checkpoint, na tunaopata madhara ni sisi tunaokaa katika kata hii. Na ukizingatia basi tunaweza kusema sisi ni watu wazima, tunaweza tukajikinga. Je, watoto wanaocheza maeneo ya nyumba hizi, na ukizingatia nzi wanaruka, watoto wengine wanalia nje kwenye kivaranda, nzi akitua ametoka kuacha chakula, labda ameenda Kidogo arudi kula, tayari anapata madhara. Watu wa pale hospitali, kuna hoteli ziko hapo hospitalini ambao watu wanatoka nje ya hospitali wanakuja kula, nao ni madhara. Sasa jamani, hebu tujaribu kuangalia hili swala na tulipiganie sote, sio kwa kwetu sisi tu. Na hisi lina madhara kwa wilaya nzima, kwa sababu janga kama la kipindupindu nadhani wote mnalifahamu, likianza kulipuka sio kwamba litalipukia tu Bomani, hapana. Zazikuta ni sehemu nyingi sana tumepata affect na hilo swala. Kwa hiyo jamani, mimi naomba wote tujaribu kulipigania hili swala, ili dampo litoke, liende hata mbali kidogo na nje ya mji, ili kusudi tuweze kukaa katika maisha salama. Jamani, mimi ya kwangu ndo hayo, ila ninachowasisitiza wale wanaotoa maji, sidhani kama maji ni taka. Watu wanatoa maji mjini wanakuja kumwaga hapa machafu kwenye matenki yale makubwa. Sasa jamani, wewe mtu utakaye kuja na maji, wewe jipange kwanza, utayaoga hayo maji, alafu pili vifaa vyako vya utendea kazi sisi tutavichukua na kuvipeleka mahali husika. Jamani, asante.
Naitwa Maro Kitangita. Mimi kwa kiufupi nitakachosema, mimi niwatumie tu salamu wale wenye tabia ya kuleta uchafu maeneo haya. Nafikiri wenyewe wamejionea leo. Shukuru sana diwani nilipompa taarifa majira ya saa 1 alinipa support. Akaniambia wewe endelea kukaa hapo, pambana nao, mimi jumla mimi nitakapotamka ni hivi, tumejipanga kamilifu. Uzuri polisi kata yuko hapa shahidi. Maneno haya tunayatamka akiwa hapa anayasikia. Sisi muda wowote tutakapokamata mtu hapa, kadi hapa, iwe ni usiku, iwe ni mchana,